Karibuni sehemu ya saba ya darasa letu au somo letu la Introduction to Java Programming. Leo tutaongelea data type aina ya string. Nifute hivi. String ni data type ambayo yenyewe ina store maneno au zile sentences ya sentences za sentence jina. Kwa mfano kama hapa na declare ni s string, tunasema string. Kumbuka s hapa ni kubwa, s hapo, hii herufi ya kwanza s ni kubwa. Sasa tunasema string first name basi sawa na tuwa Johnson, alafu nikasema string second name sawa sawa Daniel, alafu nikasema ni print sasa hapa, nasema string, nasema system dot out dot print line, nasema first name, alafu tena niseme system dot out dot print second name. Then run program yetu hapa tuone itatuletea nini. Ya, imeita Johnson na Daniel, lakini mimi nataka sasa hili liungane liwe neno moja. Nafanya vipi? Unapokuwa una string mbili, yani una variable mbili za string zenye type ya string, alafu ukafanya jumlisha, itachukua herufi neno la kwanza na neno la pili itaunganisha. Mfano hapa nikasema labda string full name, nikasema labda ni first name jumlisha second name, alafu nije niseme ni print sasa system.out.println full name, full name. Ni program yetu hapa. Umeona iliunganisha zile string mbili Johnson Daniel, lakini hakunaga jina ambalo limeunganishwa namna hii, lazima kunakuwa kuna nafasi katikati. Kwa hiyo hapo kwa kufanya unasema ni full name, full name ni sawa na first name plus space katikati hapa, unaacha space alafu unajumlisha tena. Nikiprint hapa inatoa Johnson Daniel. Au unaweza nikafanya hivi, nikaondoa hii, nikaondoa hii, nikaacha jumlisha moja, alafu ili tuna tofauti, nikasema tena hapa system.out.print first name plus space plus second name. Nikirun hapa utaona tofauti yake ya hii hapa kwamba ya kwanza imeunganisha kama kawaida first name jumlisha second name bila space. Ya pili imejumlisha kama kawaida, lakini katikati kwa kuna nini? Kuna space. Kwa hiyo hizi ndio jinsi ya kunani string. String inaweza kuwa chochote, hata kuweka namba na string tunavyo declare lazima iwe tunavyo define au tunavyoandika string, ile value yake au thamani yake ambayo ndio hizi Johnson na Daniel ziko ndani ya double quotation, yani hivi alama vifunga semi na fungua semi. String yoyote lazima iwe ndani ya funga semi na au fungua semi, yani katikati funga semi na fungua semi. Character yenyewe inakuwa na kile quotation kimoja, kile kinani kimoja cha juu. Alafu float zile namba zote haziwi na alama yoyote, tuna declare kama ilivyo. Mfano ni hapa, kama nataka tunavyo declare integer, Nitasema ni int labda namba ni sawasawa na 2, hakuna kuweka alama yoyote. Au nitakaposema double dash ni sawasawa labda na 2.90, sio kitu chochote. Au nitakaposema boolean true, niseme jibu sawasawa na true, sio kitu chochote. Ila inapokuja kwenye character letter nitasema ni sawasawa na a. Unaona, lazima niweke na quotation moja moja, na ninaposema string ndio kama tulivyoona hapo juu kwamba lazima iwe na double quotation ninja. Na string hii haina urefu, haina kikomo, kama inaweza kuchukua herufi zozote unazotaka kuweka, kiasi chochote, hata zikiwa 100,000, 200 zinakubali kukaa, au ukiprint zinatoa. Kwa hiyo ndo jinsi tunavyoandika, tunavyo store string. Hiyo ni aina ya kustore string. Sasa baada ya hapo, ndugu zangu, tutakuwa tumemaliza kwenye kipengele cha data types na variables. Tutorial inayokuja tutaongelea zaidi control structures. I mean, tutaanza kwanza na operators, tujue operators ni nini, jumlisha, toa, gawanya, tujue ni nini, afu tutaongelea control structure na zile loops. Asanteni sana, tuonane mpaka kipindi kijacho.